Lakini muwasimamie wawe na uongozi wao, lakini wajue kutofautisha stakabadhi ya 20,000 na usafi wa mazingira husika ya soko hili. Lakini sitaki kuona linakuja huku. Afisa mazingira, simamia hilo mara moja. Na hao watu wapewe elimu, wajue maana ya usafi ni nini. Lakini mpaka dakika hii tumeshaagiza. Kuna gari linakuja, si mnaona tulikuwa tunafanya usafi? Kuna gari linakuja, litafika hapa na ndani ya wiki moja watamaliza hiyo hali. Lakini sirudie tena, uongozi upatikane, lakini ile 20 itofautishwe na ya ushuru. Sawa? Uongozi ukishapatikana ndio mtakuwa na uwezo wa kuona namna gani mnaongoza soko katika mazingira ya usafi. Tumeelewana ndugu zangu? Haya, baada ya kusema hayo niwashukuru sana sana sana. Usafi ndio kila kitu katika afya zetu sisi. Nyinyi msiposimamia, hata sisi tukija kuzoa tunazoa vipi machafu yanakaribia mdomoni? Tunazoa vipi? Hata kama ni nyinyi. Sisi kazi yetu kuja kukuta pale dampo tuzoe, lakini hii ni makosa, ni changamoto. Ni changamoto, lazima tuseme ukweli. Kweli unatupa unarudi, unatupa unarudi, mama anapika chapati pale. Hata hii serikali pamoja na kwamba inafanya kazi, msitupie lawama kila kitu serikali. Tuanze na sisi wenyewe, alafu sisi mtuulize kwa nini hamjazoa. Lakini pale unapoishi lazima upafanyie mazingira safi. Niwasisitize sana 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 ndugu zangu wanazaini, lakini tuko pamoja. Sawa? Pamoja katika ukweli. Pamoja katika ukweli. Msiseme tunalipishwa ushuru. Kuna tofauti ya ushuru na vitambulisho vya ujasiriamali. Hilo lazima tulifahamu. Kwa hiyo mjasiriamali anapewa kitambulisho cha kumtambua kwamba yeye ni mjasiriamali, haioani na ushuru. Sasa sisi bado hatujaingia kama halmashauri kutoza ushuru hapa, lakini nyinyi wenyewe lazima mjisimamie kuona mnaweka soko katika mazingira ya usafi. Na nikuagiza uende hilo ulifanyie kazi na mje na mipango mikakati ya namna gani ili soko litasimama. Litasimama katika mazingira ya usafi, litasimama katika mazingira ya kujiendesha, na hata halmashauri yenyewe ione haja sasa ya kuja hapa kusimamia jambo hili.
Abilai Ahmad Ndawa ni mwenyekiti wa wafanyabiashara katika eneo la soko la Zeni. Nishukuru uongozi kutokana na kero ambayo tulitoa kama sisi wauzaji wa Zeni, kero za usafi. Tumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekuja hapa kuangalia halisia ambayo ya sisi kero zetu tulizozitoa. Kero kiufupi zinafanana, ila pameingiliana tu katika changamoto. Changamoto ambayo iliyoingiliana ni uelewa wa sisi wafanyabiashara mdogo tu, ambao kwenye stakabadhi na nile vitambulisho vya ujasiriamali kuviingiza kwenye hali ya kuona kama ule ni ushuru wa kwa ajili ya utoaji wa taka. Sasa basi, niwashauri ndugu zangu wafanyabiashara wenzangu, tutengeneze taratibu iliyo hai ambayo itakayotufanya tuishi katika mazingira mazuri katika eneo letu hili la Zeni. Tukae mkutano, tuchague kamati ambayo itakayohusiana na usimamizi wa swala la ukusanyaji wa taka. Lakini la pili, tutengeneze uongozi vizuri, kwa sababu uongozi ulioko sasa hivi unayumbayumba bado. Ule uongozi uliochaguliwa kwa mara ya kwanza na ni muda mrefu huko butu. Kiongozi mmoja tu, mwenyekiti ndo anayetumiwa saizi hapa. Kwa ujasiri wake na ushupavu wake, mambo madogo ndo anayesimamia. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili niseme tu, halmashauri ije itengeneze mazingira, kwa sababu hili swala halmashauri tumeshawahi kukutana hapa na kushirikiana kuhusu swala la kuweka mandhari ya hili eneo la Zeni. Kwa hiyo tushukuru uongozi, tumshukuru mkuu wa wilaya amekuja kutuelimisha, na nafikiria sisi wafanyabiashara wanisikilize mimi kama kiongozi wao. Tutatengeneza utaratibu, tutaitisha mkutano, tutamwita bwana afya wa wilaya, atakuja kutugea taratibu za mchango ambao utakuwa endelevu wa ukusanyaji wa taka katika eneo letu la Zeni.